Samahani kaka, samahani. Samahani kaka, naomba unisikilize kidogo.
Sasa kuna nini tena?
Hamna kipya sana, lakini ni kuhusu huyu mpenzi wangu niliokutambulisha naye.
Umeharibu eh?
Naomba tuachane naye kwanza.
Kwa nini?
Simuelewi, yani yuko tofauti na ninavyowaza mimi.
Tayari ushaharibu, yani tayari ushaharibu. Na juzi wewe ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba twende kule. Unanisumbua hulali. Unaniambia habari ya kwenda twende twende twende. Alafu leo unaniambia hivi nakuja kweli?
Ninachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha, bahati ya bahati ya.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu. Yani da da, watu wanakesha ba ba, sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi.
Nilikukanya nikakwambia umri wako na mahusiano acha kabisa, focus na maisha. Sasa hivi angalia sasa unayofanya sasa. Tuachane tuachane. Hivi wewe akili yako inafanya kazi gani sasa?
Kaka, nakuomba unisamee, mimi sikujua.
Kaka nakuomba mimi wewe ushasikia CV yangu yote mbaya hapa. Ushaona mimi kabisa ushawahi kunifumania na mtu mimi nimesoma naye mimi? Pengine umemchezea mtoto wa watu, umeshamtia mimba. Sasa hivi unaona kwamba mambo yanaharibika, unasema umuelewi.
Nimeona yuko tofauti na ninavyowaza mimi.
Kwa hiyo uliona bora uende kunitambulisha, niende kule nionekane, ili mnavyoanza kuvunja mahusiano yako, ushajua ulichokifanya, ili mimi nionekane mimi mpumbavu kama wewe, sio? Na nilipofika niliwaambiaje? Mapenzi ya vichakani achananeni nayo, kwa sababu yatawapeleka pabaya. Kama unampenda mtoto wa watu, nenda nyumbani. Kumbe ndio maana ulishindwa kufika nyumbani, kwa sababu mnajua unafanya, unataka kuchezea, afu na mkanipeleka picha langu kule nionekane mpumbavu.
Sio hivyo kaka, ndio maana nakuomba unisamee, tuachane naye.
Alafu usiniambia tuachane naye. Tulimtongoza wote yule.
Hapana kaka.
Eh?
Hapana.
Sasa mambo ya kuniambia tuachane naye ni maana yake? Sasa kama ni kumaliza, yamalize wewe mwenyewe.
Sio hivyo kaka, mimi naona mambo yake ni mengi. Ataniletea matatizo mimi.
Leo ndo unaona matatizo. Wewe uliofanya yote hayo leo ndo unagundua kuna matatizo. Kwa hivyo nafikiri chikimo ulichonacho nashindwa kupiga buti, nitakushusha sasa hivi. Hivi unanijuaga au unanisikia? Nitakushusha dakika 2. Mambo akwambia tuachane, achana nalo kabisa hilo kabisa. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi na mambo yangu ya kufanya mengi. Wewe pumbavu ushaukanya. Swala lako za mahusiano huko. Focus na kazi. Na nataka nikueleze kama mlivyoanza ukurasa na mlivyojenga hoja, mkakubaliana, mkaenda vichakani kuyajenga, mwende huko vichakani kuyabomoa. Pumbavu zako.
Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki? Bahati ubaya, mara huyu kaenda kwa mganga, mara huyu anataka kuanga, wengine wamebaki njia panda.
Basi nimekutana na wewe kaka. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Habari zako ninazo. Nimesikia habari zako huko mtaani unaharibu sana watoto wa watu. Umeona haitoshi, umeamua sasa uje kwenye familia yangu. Unaniharibia mdogo wangu. Tabia gani hiyo kaka?
Wewe mbona zunguka zunguka sana sikuelewi sister yake mdogo wako nani? Emfunguka basi niambie mdogo wako mtu fulani nikuelewe. Afu uje unicheleweshe ujue.
Kajo haumjui Kajo. Unamfundisha kuvuta sigara, kuvuta bangi. Kijana hashikiki nyumbani. Tunaogopa hata kutoka nyumbani, vitu vitaibiwa. Akija yeye tu hatuna amani. Kwa sababu yako wewe mpuuzi mmoja.
Shamba nini wewe?
Wewe usiniite mshamba.
Kwa hiyo mimi namvutisha mdogo wako bangi, namvutisha
Nani sasa mwingine? Habari zako nazijua kaka. Tafadhali nakuomba, kaa mbali na mdogo wangu.
Wa sister, usinipande kichwani, unasikia? Na mazingzongo yangu. Oa nitakupa cheche upite hivi. Mdogo wako nimemkuta maskani mwenyewe pia nimemkuta kitambo naye pia yumo katika waliomo. Oa nimetoka South Africa nimetimua huko. Nishatibu huko alafu nakuja kuleta mambo baya Tanzania.
Wewe South Africa kitu gani? Sio shida zangu. Nimekwambia hivi, achana na mdogo wangu. Kaa mbali na mimi. Kama unijui habari za.
Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe, hautaamini.
Wengine wamebaki njia panda. Bahati, Bahati,
Poteza mimi ho.
Bahati.
Najikuta
Karibu rafiki yangu.
Ah, nashukuru sana.
Habari za huko utokapo?
Ni nzuri.
Wanasemaje huko pande hizo?
Ah, kule bwana nyumbani wazima sana.
Eh. Karibu rafiki yangu.
Sasa kuna swali moja nataka nikuulize.
Kuhusu nini?
Kitu cha kawaida tu, sio cha ajabu. Hivi kakaangu ulimwambia nini?
Niambie. Niliongea naye tu vizuri nini, kaondoka zake. Lakini kama unavyojua kakaako yupo serious. Yaani nilipata shida siku ile. Sasa mwanangu fresh, nilifurahi kwa kuwa uliongea naye, nikakutana naye pale. Mwamba huyu hapa. Kafika pale, nikajitoa mwanga mtoto wa kike. Kaongea naye pale nini? Hacheki. Yaani hacheki. Yo kakako.
Yaani aliniambia maneno magumu hadi nikawa naogopa. Ananiambia mimi eti nimekuwa kuadi na mkuadia.
Kuna changamoto nyumbani?
Changamoto? Unamaanisha nini?
Nauliza hivyo kwa sababu huwezi amini, nimekutana na shemegi mtaa wa pili. Aliponipita hiyo speed. Sasa nilipokuwa namuita shemegi, shemegi, aligeuka tu mara moja kuniangalia. Lakini alivyoondoka akaenda mazima, hata salamu hakunipa wala kutaka kujua nini wala kutaka kusikia kitu gani. Alivyoondoka ni mazima. Kuna tatizo gani kaka?
Huyu mwanamke amekuwa changamoto sana kwangu. Nahisi nimekosea sana kumuoa.
Umekucha.
Yaani huwezi amini kaka, yule mwanamke hana future kabisa ya maisha ya baadaye. Hebu wewe imagine, mtu nimekusanya kiasi cha pesa takriban miezi 6, alafu natokea tu from nowhere hiyo hela matumizi ambayo hata sijui kafanya nini, hela sioni ndani. Na nilipojaribu kumuuliza, cha ajabu sasa ananiambia shangazi yake kaja pale nyumbani, anadai kuwa mwanae ni mgonjwa. Unaona? Sasa mimi nikawa nimemwambia hivi, ili tuwe na amani inabidi hela yangu airudishe, aende kwa shangazi yake arudishe hela yangu.
Sasa kwa nini alivyorudi mimi kaniwakia sana? Yaani kaniwakia mpaka namuogopa.
Mbona mimi sikuongea naye kitu kibaya? Niliongea naye tu vile, nikapiga naye story mbili tatu nini. Hivyo.
Kutakuwa kuna kitu unanificha wewe.
Hamna.
Maana sio kawaida yake kurudi na kuanza kuniwakia hivyo.
Yaani ninachokuambia ndio ukweli wenyewe.
Sawa, haina shida. Mimi naondoka basi.
Hamna bana.
Hamna nini?
Kwani kuna kibaya gani bana? Mimi niongea tu ukweli wangu bwana. Kama nilivyokuwa nimekwambia siku zile. Sikuona haja ya kujificha ficha tena kwa sababu mtu ndo kashakuja. Nikaona tu nimalizane naye pale. Nimwambie ukweli, nimwambie mambo yangu yote. Nikamwambia.
Ulikosea sana. Ni bora ungetumia hata mwanaume mwenzake mwingine, hata ungeniambia mimi mapema nikajua kipi nifanye au nimwambie kwa njia gani.
Haiwezekani. Mimi niliona hiyo ndio mbinu sahihi bwana. Sasa na yeye kidogo tu hivyo ndo anakasirika hivyo.
Ulinitia katika wakati mgumu sana. Yaani kiasi kwamba kakaangu sasa hivi namuogopa, umeshanigombanisha na kakaangu tayari.
Sasa nahisi wakati yeye anaenda kwa shangazi yake kufuata hela yangu, ndio umekutana naye wewe.
Kwa hiyo kakwambia amempa shangazi yake. Nacheka kama mazuri, nisamee mdogo wangu. Kwa hiyo akasema amempa shangazi yake.
Ndio alivyodai yeye.
Yaani ndio maana mimi bana masuala ya wanawake hawa naogopa sana ukurasa. Kwa hiyo baada ya hapo lakini sikairudisha.
Huwezi amini. Baada ya kumwambia vile na afuate hela yangu kwa shangazi yake, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe hajarudi.
Mama kali haya. Sasa sikiliza nikupe kitu kimoja ndugu wangu. Asiye na bahati habahatiki. Yaani kama mtu unamtafutia chakula, unamvalisha, unamfanya hela bado unaweka akiba. Alafu tena anachukua maamuzi mwenyewe, anaenda anachukua anapeleka kwa ndugu au marafiki pasipo kukujuza wewe. Kwanza ni dharau kubwa sana kikwetu. Dharau kubwa sana hii.
Hapo na mimi ndo ameniumiza akili sana. Unajua kaka,
Dharau kubwa. Watoto 2000 hawa.
Unajua kaka, nikwambie kitu kimoja. Yaani kumuelewesha nzi kwamba asali ni tamu kuliko uchafu ni kazi ngumu sana.
Sasa ngoja nikwambie ukweli. Na hilo naomba ninakwambia kwa sababu tu wewe ni ndugu wangu, rafiki yangu the best. Hivyo nataka nikueleza hiki iwe ni very secret issue. Sio kila mtu tena unaenda kumwambia kwamba oh fulani kasema, fulani kasema. Bwana, kwa taarifa yako, hiyo hela haipo kwa shangazi, wala shangazi hajauguliwa, wala mjomba hajaugua. Hiyo hela kaipeleka kwa mtu wako wa karibu. Kwa macho yangu hivi nimemuona akitoa hiyo, kama ndio kweli unaisema. Nimeangalia hivi na hakuniona.
Labda nijaribu kukuuliza kitu kimoja kaka. Unaposema mtu wangu wa karibu unamaanisha nini? Maana wewe pia ni mtu wangu wa karibu.
Hey, mandazi kweli. Kwa hiyo mimi nitajisemea mwenyewe kama mimi ndio nimepewa hela. Mtu wako unatembea naye kama bendera unamsifia kila siku mjui. Oh, yule jamaa ana mikopo, sijui nini, hayuko kwenye vikundi. Sasa hivyo vikundi hivyo vimemlamba.
Mwashi, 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 Mwashi. Yaani Mwashi nayemjua mimi.
Ah, itakuwa Kariakoo. Huyu mtaani kuna mtu mwingine anaitwa Mwashi huyu. Hebu dogo tuliza akili yako. Mwashi huyu huyu jirani yako pale mtaa wa pili. Ndo kapewa hela, ana masuala mazima ya mikopo, kwa hiyo alikuwa anafuatilia mkopo wake mahali fulani. Mimi mwenyewe alikuja kuniambia bwana nikopeshe kiasi fulani. Kwa sababu yule jamaa na mambo yake ya kuzugazuga akasema siwezi kutoa hela yangu. Umeelewa? Akaniambia, akamwambia mimi sina, akamwambia basi ngoja niende. Akasema anakuja kwako. Sasa sijui kama hajakukuta, pengine akutana na mkeo Karen yule kampeana. Sasa sielewi. Kwa hiyo kwa mtindo huo baba,
Usiendelee kuongea sana.
Walipeana ile hela mimi nakwambia. Sasa ndio unaenda sasa. Sikiliza basi Kalunde. Kalunde.
Nisamehe tu rafiki yangu, ila kuna kitu kimoja nataka unisaidie.
Kitu gani tena sasa?
Yani chuki migongano mpaka familia inaingia kati.
Nachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Nilompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia,
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha ba ba, sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati,
nimepoteza mimi oh, oh, najikuta sina tena hey.
bahati, Bahati.